رحمن يا رحمن يا من فوق عرشه مرتفع، رحمن يا رحمن.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la shabiha lahu wa la nadhira lahu wa la wazira lahu wa la nidda lahu. Khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa qurrata a'yunina wa nura sudurina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nabiyyun sallama al-hajaru alayhi wa naba'a al-ma'u min bayni usbi'ayhi. Ya khayra man dufinat fil qa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna al-qa'u wal-akamu. Nafsi al-fida liqabrin anta sakinuhu fihi al-afaf wa fihi al-jud wal-karamu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa afdalihi. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi al-mudhnibata al-khati'ata bitaqwallahi jalla wa ala. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ayuha almuslimun, baada ya kumshukuru na kumhimidi na kumsifu Allahu jalla wa ala Pamoja na kumsalia na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inapaswa kila siku tuwe ni wenye kuhusiana juu ya suala la kumcha Allah, na hii ni katika mwenendo uliokuwa mwema. Hatujawahi kuona mhamasishaji wa biashara au mhamasishaji wa makampuni anayepita markiti akawa anawahimiza watu kila siku wafungue maduka mapema na wachelewe kufunga, na kwamba waeke vizuri hisabu zao ili wapate faida, au kuhimizana kuamka mapema na kusafiri kwenda sehemu tofauti kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya chumo lolote lile ambalo mtu anachuma. Binadamu amekuwa ni mwenye kujihimiza yeye mwenyewe kwa kuwa manufaa yake na faida ya anachokifanya anakiona ayanan. Kwa nini sisi kila wakati tunapaswa tuwe wenye kukumbushana na kuhimizana juu ya fadhila za mambo ya kheri na kuacha yale ambayo Allahu Jalla wa Ala ametutaka tuyaache? Ayuha almu'minun, hakuna kitu kikubwa kwa binadamu kama malengo yake, kiasi cha kwamba ataweza kutoa nafsi yake na kila kizuri alicho nacho, lakini ayafikie malengo ambayo kayaweka. Na baadhi ya wakati binadamu anaweza akawa yupo katika kundi la watu, watu wale wakawa na malengo yao na yeye akawa na lake. Katikati ya msafara akaonekana ametoka kwenye kundi lile, watu wasifahamu kwa nini ametoka, lakini kumbe ana malengo yake. Na mu'min na Muislam katika kuishi kwake hapa duniani haishi bure bure, anaishi kwa malengo makubwa ambayo Allahu Jalla wa Ala akamwekea. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kulihimiza hili na kuwahimiza Waislamu kuwa na himmatun aliya. Waislamu wanapokuwa na malengo, malengo yao yanakuwa matukufu, yanakuwa makubwa. Lahum himamun la muntaha likibariha wa himmatuhu al-kubra ajallu min ad-dahri. Allah Jalla wa Ala anawapenda watu wenye malengo makubwa, na hakuna malengo makubwa kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuitafuta janna na kutaka radhi zake Allahu Jalla wa Ala. Allah anasema, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale ambao wameamini na wakatenda vitendo vyema, hawa jaza yao watapata jannatul firdaus, huko ndipo yatakapokuwa makazi yao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi anayesimulia Abu Huraira, anasema idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus, mkitaka kumuomba Allah janna muombeni janna ya Firdaus, fa innahu a'la aljinan. Katika aya hii na hadithi hii tunafunzwa ya kuwa katika maisha yetu ya hapa duniani tuwe wenye kufanya mujahada wa kuzitafuta kheri hizo, na mengine yoyote yanayopita katika maisha ya mwanadamu yatakuwa ni sehemu ya kufikia malengo hayo. Lazima tukumbushane kwamba mu'min na Muislam katika maisha haya malengo yake makubwa ni kuingia janna. Na ndio maana al-Imamu Ahmad ibn Hanbal aliulizwa na wanafunzi wake, mata yartahu almu'min, wakati gani muumini atapumzika, atastarehe? Al-Imamu Ahlu Sunna wal Jamaa akasema, idha dakhala aljanna, akishakuingia janna ndipo atakapostarehe. Kwa sababu tunafahamu Mambo makubwa hayapatikani kwa uvivu. Mambo makubwa hayapatikani kwa watu ambao nafsi zao dhaifu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tuna himmatun alia katika kila tunayoyafanya, katika kutafuta elimu, katika kufanya ibada na katika kila jambo letu tunatakiwa tuwe na himmatun alia. Na himma hizi zina asbabu zake za kuamshwa na watu wakawa wanakumbushwa na kukaa katika mstari, wakawa wanadumu katika yale malengo ambayo Allah Jalla wa Ala akawaumbia. Ikiwa Allah Jalla wa Ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, Allah hataki kutoka kwenu riziki yoyote wala hataki kulishwa. Yeye ndo inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Ndani ya Qur'ani aya ambazo Allah Jalla wa Ala kazitaja na kuzieleza kwamba yeye ndiyo anayedhamini watu riziki ziko zaidi ya 99. Kuna aya moja Allah Jalla wa Ala kaitaja, anasema katika Suratul Bakara, ash-shaytanu ya'idukumul fakru wa ya'murukum bil fahsha Allahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shaitani anawatia wasiwasi na kuwaahidi watu ufakiri. Sasa aya hii ambayo Allah kaieleza kwa shaitani, binadamu ndo wameiamini sana aya hii kwamba mja anapomtumikia Allah, anapo hamu yake ya moyo wake akauweka kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, basi anajiandaa kwenye ufakiri. Tukawa tuna hofu kubwa ya ufakiri kuliko aya zaidi ya 99 Allah Jalla wa Ala alizozitaja kwamba dhamana ya riziki ipo kwake. Ya ghulam, ewe kijana, la yakun hammuka, isiwe malengo yako matarajio yako kuvaa, isiwe malengo yako na matarajio yako nini utakula, isiwe malengo yako matarajio yako wapi utakaa, nani utamuoa. Haya ni katika malengo ya nafsi na tabia ya kila mwanadamu, watu wanafanana. Lakini nini moyo wako unakwambia? Hamu iliyokuwa katika moyo wako ipi? Usiwe na hamu ya moyo isipokuwa Mola wako na vile ambavyo Allah Jalla wa Ala akaviandaa kwa wale wenye kumtumikia yeye. Sasa kinyume chake utaona wengi katika malengo yetu ambayo tumewekea tunaishi nayo hapa duniani ni malengo haya ya nafsi, ni malengo ya tabai, lakini mioyo yetu hatuikumbushi kila wakati kwamba malengo makubwa tunatakikana tuwe nayo ni ya kumtumikia Allah Jalla waala na kutaraji yale ambayo Allah Jalla waala akatutayarishia. Himma na malengo lazima yawe makubwa. Al-Imamu Jarir at-Tabari, mufassiru ma'ruf, alivyotaka kuandika tafsiri yake ya Qur'ani, aliwaambia wanafunzi wake, halumu nufassiru al-Qur'an, vijana wangu njooni. Tunazungumza watu wa karne ya pili ya tatu huko, miaka 200 ya Hijria. Anaambia wanafunzi wake, halumu nufassiru al-Qur'an, njooni tufasiri Qur'ani. Wanafunzi wakamuuliza shekhe wao, kam waraka, utaandikaje tafsiri hiyo? Volume zake zitakuwa ngapi? Akamwambia 80,000. 80,000. Wanafunzi wakasema, idhan tafna al-a'mar, tutaandika hiyo tafsiri ya Qur'ani na umri utakwisha haijamaliza. Jarir at-Tabari akasema, Allahu akbar, da'atil himam. Allahu akbar. Mwalimu yuko tayari kusomesha wanafunzi na ilmu kubwa Allah Jalla wa Ala akampa, lakini wanafunzi wanaotakiwa kupokea elimu ile himma zao ziko ndogo. Mwalimu kawa na himma kubwa, anawasubiri wanafunzi darasani, wanafunzi hawajafika. Bali ayuhal mu'minun, tunatakiwa tuwe na himma mpaka katika ibada. Tutizame masahaba waliokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Saida Aisha, Vipi Bwana Mtume alikuwa akiishi, vipi akifanya ibada. Wakaondoka katika sampuli tatu. Mmoja akasema, mimi kuanzia leo sitolala usiku, kazi yangu itakuwa ninasali tu, badala ya kuhadithiwa Mtume maisha yake. Mwingine wa pili akasema, wa ana asumu dahr, nitafunga mwaka mzima. Ikiwa Bwana Mtume kasamehewa madhambi yake yote, hali yake hii, je sisi? Mwingine himma ikamjaa akasema, mimi kuanzia leo na wanawake basi siowi. Maneno haya wanayazungumza Saida Aisha yupo. Akamhadithia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akawaita, akawafahamisha alwasatia katika Uislamu. Lakini tutizame masahaba vipo walikuwa na himma kubwa katika ibada na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtumikia Allahu jalla waala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule wa kwanza, mimi ndo mbora wenu, ana atqakum lillah. Mtume anasema mimi ndo mcha Mungu wenu kwa Allah, hakuna mwingine. Lakini asumu wa aftir, siku nyingine ninafunga, siku nyingine sifungi. Ana akhshakum lillah, mimi ndo ninayemwogopa Allah kuliko mwingine yoyote. Akamwambia, lakini katika maisha yangu atazawaju nisa wala utallik, naoa wanawake wala sina tabia kuachaacha. Anampa darsa yule bwana aliyosema yeye hataki wanawake, haoi. Lakini tizama himma zilivyokuwa kubwa za kumtumikia Allah. Wamesahau dunia na mambo yote yaliyokuwa ndani yake. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwingine alosema kwamba usiku mzima yeye atasimama, akamwambia mimi ninaswali usiku lakini ninalala baadhi ya usiku. Ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa najat at-taibin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik, subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsika falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radita walakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha almu'minun, kama kuna sifa iliyokuwa kubwa na yenye kupendeza wanayosifiwa wafalme na viongozi, basi ni sifa ya kuwa na malengo makubwa, ya kuwa na himma iliyokuwa alia. Ndio maana Almutanabbi akasema, idha rumta ila sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujumi fata'mu al-mauti fi amrin hakirin kata'mi al-mauti fi amrin adhimin. Kifo ni kile kile kimoja. Unapokuwa umeweka malengo yako ya kufikia jambo fulani, fala takna bima duna an-nujumi idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa katika jambo kuwepo kwenye hilo jambo. Si lazima watu wote wajue kwamba upo, lakini we mwenyewe ingia wote katika jambo la khairi. Sasa fala takna bima duna nujumi, fika katika hatua na level za usuperstar kwenye jambo hilo. Katika dini tunakusudia. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake aliwaita nujum. Amesema ashabi kanujum, masahaba zangu ni kama nyota. Bi ayyihi muktadaitum ihtadaitum, yoyote katika sahaba zake Mtume mtakayeamua kumfuata mtapata uongofu. Sasa sisi himma zetu zikoje katika kila mahala? Bali himma sasa hivi zimekuwa dania, zimekuwa za chini, hasa katika malezi, hasa katika malezi. Na yanaanza tangia vijana wanapoanza hatua za kutaka kuoa.
Hatuigi Saidina Ibrahim akimwomba Allah, Rabbi habli minas salihin, hakupata mtoto, ya Rabbi nijalie nipate mtoto mwema. Hatuna himma. Hata vijana wetu hatuwafundishi kuwa na himma iliyokuwa kubwa na kuwafahamisha kwamba lengo kubwa la kuletwa hapa duniani ni kumcha Allah na kumwabudu yeye na kutafuta radhi zake. Fala taqna bima duna nujumi fata'amul mauti fi amrin hakirin, mtu kuonja mauti katika jambo la kipuuzi la kawaida, kata'amil mauti fi amrin adhimin, kifo ni hicho hicho kimoja. Ikiwa umekufa kwa kupigwa kofi, ikiwa umekufa kwa kuchomwa kisu, ikiwa umekufa uko kitandani, kifo ni kimoja. Sasa kwa nini kiwe sawa kati yako wewe mu'min ambaye una malengo makubwa ya kutafuta radhi za Allah Jalla waala pamoja na kutafuta Jannatul Firdaus? Mtume alisema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, Allah bidhaa yake ni ghali sana. Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, jamani tambueni bidhaa ya Allah ni janna. Kwa hiyo hununuliwa, watu wakatoa mihanga nafsi zao, wakatoa mihanga wakati wao pamoja na mali zao. Ibadallah, ala inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar ash-shafi' al mushaffa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله، وارض اللهم عن بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا كأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا شافي ويا معافي اشف مرضانا وعافي مبتلانا. يا شافي يا معافي اشف مرضانا وعافي مبتلانا. يا شافي ويا معافي اشف مرضانا وعافي مبتلانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في يومنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا حقا إلا استخرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.